Wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton wamefanya mkutano wao wa kila mwaka huko Nakuru kujadili mambo ibuka yanayokumba chuo hicho. Mwandishi wetu Marian Nyambura alihudhuria mkutano huo na sasa anatufahamisha zaidi. Marian, ni mambo gani waliozungumza wahadhiri hao katika mkutano huo?
Naam, shukran Swale. Ni takriban miezi 6 tangu wahadhiri hawa kurejea shuleni. Kumbuka kuwa walikuwa wamegoma tarehe mwezi Januari hivi na Februari wakiwa wamegoma, kwa hivyo wakarejea mwezi Machi. Lakini sasa ikiwa ni miezi 6 tangu kurejea kazini, wanasema kuwa mwajiri wao hajaweza kukubali maktaba ama hajaweza kuwa na makubaliano kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana. Kwa hivyo wengi wakisema kuwa hawajaweza kupata mishahara yao kwa muda mrefu. Lakini moja kwa moja tu nizungumze na wale ambao wahadhiri, viongozi wa wahadhiri katika chuo hiki UASU waweze kutueleza mengi zaidi. Pengine nianze na Daktari Grace Kibue kama secretary ama katibu, uweze kunieleza masuala ambayo yameibuka hii leo ni gani kuhusiana na mkataba ule ambao mlikuwa nao na mwajiri wenu?
Asante sana. Kweli wakati mgomo iliisha tulikuwa na mkataba na tukasema vile mambo italipwa, na kwa kukumbusha ni kwamba hata mwaka uliopita November 2020 pia tulikuwa na mkataba mwingine ambao pia haukutekelezwa vilivyo, na tunaona sasa hiyo ni mikataba miwili ambayo haijatekelezwa, na ahadi kubwa ilikuwa kwamba wanafunzi wakirudi tutaweza kupata wamelipa fees na sasa mishahara itarudishwa, lakini wanafunzi walirudi mwezi wa 3, hiyo semester ikaisha na hakuna mabadiliko yalifanywa kwa mishahara yetu, na tena semester ingine imeanza, lakini tunaona hata ni miradi mikuu inafanyika ili hali mishahara hatujapata. Tumehangaika sana, hata tumeshindwa kujikimu kwa mambo ya kimsingi kama chakula, kulipa kodi ya nyumba, na hata watoto wetu wamefukuzwa kutoka kwa shule. Tumeghadhabika sana na hili jambo kwa sababu kwa upendo wa nchi yetu, kwa upendo wa watoto wetu ambao tunafundisha, tungependa, lakini imefika mahali ambapo hata tukiweza, nina hofu kabisa, kwa sababu tusipofanyiwa kitu yenye italeta mabadiliko, sioni kama tutaendelea kufundisha, kwa sababu hata nauli ya kwenda kazini ndio haiko.
Wito wenu kwa sasa ni gani ikizingatiwa kuwa kwa sasa ni miezi 6 baada ya hiyo, na je, yale ambayo mlikuwa mmekubaliana ni gani ambayo sasa hayajaweza kutekelezwa?
Tulikuwa tumekubaliana kwamba wakati mgomo utakapoisha pesa tutarudishiwa mishahara, lakini bado wakarudi na hakuna mishahara imebadilika. Na mambo mengine, kwanza sasa tunaghadhabishwa sana na uamuzi wa kubadilisha malipo ya mwajiri kwa skimu ya malipo ya uzeeni. Wanataka kuitoa from 20% to 1% bila kuhusisha watu wengi ama wadau wengi kwa hii sekta. Mambo ya Egerton imekuwa ngumu, lakini tuna amani sasa kwamba Rais mteule Daktari William Ruto, ambaye tunampongeza sana kwa sababu hata kwa wakati alikuwa anafanya mikutano ya kisiasa, jambo la Egerton lilikuwa kwa roho yake na alilitaja mara, mara mingi na akasema atalishughulikia. Tuna furaha sana kwa sababu hata alipokuwa katika kanisa weekend iliyoisha bado alituambia tusighadhabike, mambo yetu atayashughulikia. Sasa mwito wetu ni kwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto to look into the university issues, because indeed universities are suffering. Thank you.
Naam, Babu ama Swale, kama ulivyosikia ni hali ilivyo hapa, wahadhiri wa chuo kikuu pamoja na viongozi wa UASU wakiweza kutaja lalama zao kuhusiana na chuo kikuu cha Egerton na kile ambacho wanasema kuwa hawajaweza kulipwa mishahara yao. Vile vile pia wakiweza kusema malipo ya uzeeni, wanasema kuwa mwajiri wao wanasema kuwa wabadilishe kutoka 20% hadi 1%. Kwa hivyo ni masuala ibuka, na wakiweza kutaka serikali ijayo ya Rais mteule William Ruto kuweza kuzingatia haswa masuala ya chuo hiki cha Egerton na kuweza kuhakikisha kuwa hadhi ambayo ilikuwa nayo imeweza kurejea na masomo pia ikaweza kurejea kama walivyoratibu.
Marian, asante.